Watukufu wa Islamu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kuhusu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ninamuomba Allah anijalie mimi pamoja nanyi tuwe ni miongoni mwa wenye kumcha ukweli wa kumcha. Leo tutazungumzia kuhusu mambo matatu, mambo matatu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akramul akhlaqi fi dunya wal akhirah. Haya ndiyo mambo bora, mambo matukufu, mambo yenye thamani duniani na akhera kuliko mengine yote. Twayapata wapi haya? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, ala adullukum biakrami al-akhlaqi fi dunya wal akhirah, mnaonaje niwafahamishe mambo bora, mambo matukufu, mambo yenye thamani yenye kumfanya mtu awe bora duniani na siku ya Kiyama? Qalu wa ma dhaka ya Rasulullah, wakamwambia ni mambo yapi hayo ewe Mtume wa Allah? Qal tu'ti man haramak, tu'ti man haramak, anawaambia ni kumpa yule ambaye amekunyima. Watasilu man qata'ak, na kumuunga yule ambaye amekutenga. Watasfahu amman dhalamak, na kumsamehe na kumsafishia nia yule ambaye amekudhulumu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayazungumza haya kana kwamba anaitazama dunia na watu wake tangu awali mpaka zama alizokuwepo yeye na nyakati hizi ambazo tunazo sasa hivi. Anayazungumza haya baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia khudhil afwu wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin. Baada ya aya hii kushuka kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khudhil afwu, chukua msamaha, wasamehe wale waliokufanyia ujinga na dhulma, wa'mur bil 'urf, na uamrishe wema, wa a'rid 'anil jahilin, na uwapuuze na kuwasamehe wale waliokufanyia ujinga. Makafiri wasamehe. Baada ya kushuka aya hii, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamuuliza Jibril, nini Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia kupitia aya hii? Anamwambia, ya'muruk an tasila rahimak, Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisha uunge udugu wako, uunge nasaba, uunge waliokutenga, uunge wale ambao wamekuona wewe hauna maana, wewe unatakiwa uwaunge. Watu'tiya man haramak, na kuwapa wale ambao wamekunyima. Halafu watasfaha amman dhalamak, na kuwasamehe wale ambao waliokudhulumu. Baada ya Jibril kumwambia maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiyo akawaambia masahaba ya kuwa, je, niwafahamishe jambo ambalo ni bora zaidi kuliko mambo mengine yote hapa duniani na siku ya Kiyama? Wakamwambia ni yapi? Ndipo alipoeleza la kwanza mpaka la mwisho. Watukufu wa Islamu, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayazungumza haya, tuiangalie jamii tuliyokuwa nayo leo. Nani leo ambaye Amedhulumiwa iman kwa maneno machafu, amedhulumiwa iman kwa kukamatwa na kuwekwa ndani, amedhulumiwa kwa kufunguliwa kesi, mashtaka, tena mashtaka yenyewe pengine ni ya urongo, ni ya kuzusha, ili mradi mtu kadhulumiwa kwa namna moja ama nyingine, na ikiwezekana ahukumiwe jela miaka kadhaa, halafu baada ya hapo arudi uraiani, baada ya kifungo chake kumalizika, na baada ya kumalizika kifungo hicho Allah subhanahu wa ta'ala ampe izz, ampe cheo, ampe nafasi kwamba sasa na yeye ana mamlaka. Baada ya kupata mamlaka hayo, kesho na kesho kutwa anakuja Katika mahakama yake, anakuja kwenye ofisi yake, anakuja katika kiti chake mbele yake akiwa tayari ana tatizo ambalo litamfanya na yeye vile vile imani awekwe ndani au aweze kuhukumiwa kwa hukumu yoyote ile kwa namna moja ama nyingine. Halafu ikitokea hilo amwambie mimi nimekusamehe. Ni suala gumu, na ilipokuwa ni suala gumu ndipo Mtume aliposema kwamba hili ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa bora na mazito yanayomfanya mtu anakuwa na utukufu duniani na siku ya Kiyama. Ni nani leo katika jamii atakuwa na shida amfate mtu akijua kabisa kwamba huyu ataweza kunisaidia kwa namna moja ama nyingine, halafu mtu huyu kweli uwezo wa kumsaidia uwepo, halafu amwambie sina namna ya kuweza kukusaidia, na ikiwezekana amtolee na maneno machafu. Wakati watu wanahangaika wanapambana usiku na mchana, wewe ulikuwa wapi? Maneno ya maudhi. Halafu kesho na kesho kutwa Allah subhanahu wa ta'ala amebadilisha kibao. Huyu aliyekuwa na nafasi kawa dhalili, kawa hana nafasi tena, uwezo umeshuka, kawa masikini kama sio fukara. Halafu anakuja huyu bwana aliyekuwa fukara ambaye alienda kwenye ofisi yake na kumuomba, halafu anakuja anamwambia, bana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabadilisha mazingira. Sasa hivi kama unavyoniona mimi nimekuwa ombaomba, naomba unisaidie, watoto wangu wanashindwa kusoma kwa sababu ya kulipia ada. Halafu amwambie aweze kumsaidia kwa moyo mmoja na asimwambie lolote. Nani leo katika jamii ambaye yuko tayari kabisa, ndugu zake wamemtenga, hawana haja ya kumsaidia, hawataki kumtembelea, hawataki ushirikiano naye kwa namna moja ama nyingine, halafu yeye aseme kwamba mimi nitawaunga mkono, mimi bado nitashirikiana naye, hajali yale yote yaliyotokea baina yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haya ni mambo matatu yaliyokuwa bora duniani na yaliyokuwa bora siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin wa man humul muttaqun alladhina yunfiquna fi as-sarra wad-dharra wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Anasema uendeeni msamaha, msamaha unaotoka kwa Mola wenu, iendeeni pepo kwa haraka mno, pepo ambayo upana wake ni sawasawa na mbingu na ardhi. Pepo hiyo wameandaliwa wacha Mungu. Wacha Mungu hao walioandaliwa pepo hiyo ni akina nani? Anasema wale ambao wanatoa mali zao, wanawasaidia wenzi wao, wanausaidia Uislamu, wanatoa kwa ajili ya kupeleka mbele dini wakati wa shida na wakati wa raha, wakiwa wamefurahi, wakiwa na starehe, wanatoa kwa ajili ya kusaidia Uislamu na ndugu zao. Lakini pia wakiwa katika wakati wa matatizo na majanga, bado pia wanatoa. Nani leo ambaye akipatwa na matatizo bado hajali kwamba mimi nina matatizo, anatoa kwa ajili ya kuwasaidia wengine? Na ni nani leo ambaye hajali changamoto alizokuwa nazo, majukumu aliyokuwa nayo, madeni aliyokuwa nayo anayodaiwa na TRA, bado anasaidia kuhakikisha Uislamu unasonga mbele? Anasema kwamba watu wenye sifa hizi, hawa ndio ambao wanauelekea msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ndio ambao wanaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nguvu zote. Halafu walkadhimina alghaidh, na wale ambao wanamiliki nafsi zao wakati wakiwa wamekasirika, hawafanyi maamuzi ya pupa, hawafanyi maamuzi ambayo yatawafanya baadaye waweze kujuta, hata kama wana uwezo wa kufanya hivyo. Walkadhimina alghaidh, wanamiliki nafsi zao na hasira zao. Walafina anin nas, hawa wacha Mungu waliozungumziwa, moja miongoni mwa sifa zao, wanawasamehe wengine.
Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hawa ndio ambao wanaupata kweli msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hawa ndio ambao kweli wanaielekea pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna minhum. Watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala hawatoi ofa kwa mtu kuhusu jambo fulani isipokuwa jambo hilo litakuwa lina uzito wa aina yake, na kila mmoja ni shahidi. Kila mmoja leo akifanyiwa dhulma kwa namna yoyote ile, atatafuta namna ya kulipiza kisasi. Akishindwa atasema ya kuwa sikusamehe mpaka siku ya Kiyama. Tutaenda kujuana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata nikifa jeneza langu usilikaribie. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba jema na ovu hayalingani. Idfa billati hiya ahsan.
No homo.
Hello, karibu kwenye channel hii Dongo Biz Tech na LOLEZA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itatokea baada ya kubonyeza subscribe. Channel hii inalenga kukumbushana na kujuzana maujuzi zaidi katika maisha.